Fahamu ndugu yangu, bado hujaingia katika masala ya ndoa, lakini kwa nini nazungumza hivi? Kwa nini nazungumza kuhusu yale ama uzuri unaopatikana katika ndoa? Kwamba nazungumza hivi ili isiwe ikapatikana hofu kwako wewe kutokana na vijana wa sasa jinsi walivyo, kutokana na mazungumzo yanayozungumzwa ya pembeni kwamba ndoa ina mitihani, ndoa ina nini. Hapana, lakini ndoa haina mitihani. Ndoa ina raha nyingi sana, kwamba waashiruhunna bil ma'ruf, kwamba tengamaneni nao kwa wema. Hichi kitendo cha kuishi nao kwa wema ni kitendo ambacho kitakupelekea wewe shekhe uweze kupata raha nyingi sana. Ni kitendo ambacho kitakupelekea wewe ustarehe vizuri na yule mke ambaye utakuja kumwoa, starehe ambazo zitakuwa hazina kifano. Wewe leo ukiwa huna mke, hakuna anayekufulia, wafua mwenyewe. Huna mke, wapika mwenyewe, kila kitu akifanya mwenyewe. Yote haya ni kwa sababu wewe huna mke. Lakini kitendo cha wewe kuwa na mke ni kitendo kitakachokupelekea wewe wafuliwa, wapikiwa, kila kitu unachokitaka wewe wafanyiwa. Yote ambayo ulikuwa ukiyafanya mwenyewe wafanyiwa kwa sababu ya ndoa, kwa sababu tayari ushaingia ndani ya ndoa. Wasikia kikofi hapa, mume wangu amka, amka uende wapi? Tayari kwenye meza pale ushaandaliwa. Bwana mmoja azungumza katika kuelezea ule utamu wa ndoa akasema, innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika yule mpenzi kwa anayempenda basi ni mwenye kumtii. Ukiona mwanamke anakufanyia mambo kama haya shekhe, basi ujue mwanamke huyu akupenda sana. Mwanamke afanye masala ambayo kwake sio wajibu, lakini anakufanyia. Kwa ndugu yangu, ndoa ni kitu ambacho ni kizuri sana, na ni kitu ambacho pia unapoingia utakiwa utulize akili, kwa sababu kila kitu katika hii dunia unapokiingia lazima uwe ni mwenye kutumia akili ya ziada. Kwa hiyo mtu unapomsikia kwamba bwana mambo si ya hii ndoa si iko hivi na hivi, ndoa hii bwana haipo vizuri bwana, mara si umeachana, yule ni kwamba kuna vitu ambavyo katika ndoa anavikosea, lakini ndoa haina ugumu.
Mwenyewe sijui
Atakuwepo, tutamkuta vizuri.
Hodi. Wenyewe.
Damima.
Hebu toka shosti.
Wema.
Mbona hii?
Tumeleta sare.
Sare. Sare?
Tumekuletea sare shoga yangu hapo.
Ya harusi.
Shoga yangu hapo.
Mbona kama amenishtukia kwanza? Mambo yenyewe haraka haraka shosti, itakushtukia vipi?
Sare yenyewe imechaguliwa jana hiyo shoga yangu.
Sawa. Hiyo sherehe ni lini?
Kesho shoga.
Shughuli kesho shoga yangu. Sasa nini chikijora chetu?
Ili dera shoga yangu, yani jana tumetoka kwenda kutafuta sare. Kwa hiyo leo ndo tumeanza kusambaza shoga yangu. Chukua tu sare hii, mambo yatakupita shoga.
Sasa nisikilizeni niwaambieni. Kwa leo mtanisamehe pesa si. Ila kesho wala msijali. Mkija mkichukua hapa na hela na hapa. Sina pesa.
Wala usijali shoga, chukua kijora hicho, hata sio kapiki.
Yaani hela nitaipata. Simbembelezi kwa mahaba wala kwa nini, ataitoa tu. Kijiji vitoto hivi. Tulia tu vitanyoka.
Vitanyooka nakwambia.
Basi haya jamani.
Haya shoga.
Haya wapenzi.
Haya, ubaki salama mwaya.
Haya.
Haya. Niyo kesho shoga.
Yaani okay. Yameanza lini?
Sio tunaacha nipumzike basi mke wangu. Kwanza nimerudi
Tokea lini ukachelewa kurudi nyumbani?
saa 2:30. Nimechelewa wapi? Nimechelewa.
Tuachane nayo. Umekiona hiki? Kijora. Nimeletewa leo na mashoga zangu. Kesho kuna shughuli. Sasa baba, hichi kijora cha daiwa. Naomba pesa, yani siombi. Wala sibembelezi. Wala sikubembelezi kwamba yani ni kunyenyekea sana. Yaani pesa ya kijora lazima uitoe. Pesa inatakiwa, pesa ya watu hapa. Kesho asubuhi anakuja kuichukua pesa yake.
Mke. Kwani ungenipa taarifa ungepungukiwa nini?
Taarifa. Yaani mimi kuvaa kwangu mimi mpaka nikupewe taarifa. Haukujisikia kuvaa kwangu mimi nguo mpya nikupewe taarifa. Mume wangu leo navaa nguo mpya nikupe taarifa. Mume wangu leo nataka nivae hichi kipya nikupewe taarifa. Baba, sahau. Kijisikia. Leo najisikia mimi nataka nivae vizuri. Yaani wewe sikupi taarifa baba. Yaani nachukua kama nguo zinakuja kwa ajili ya mkopo, kitu kinakuja kwa ajili ya mkopo. Nakopa na pesa utailipa wewe.
Mke wangu, natambua fika swala la kukuvisha, kukulisha na sehemu ya kulala yote ni majukumu. Lakini inapokuja kwenye mambo ya pesa kama hivi unamuona kijola sijui, ungenipa taarifa kwanza basi, hata siku moja siku mbili kabla, lakini sio hapo kwa hapo, ila anapata wapi?
Sawa. Namba pesa. Kwa sababu hapa uishi na mama wako mzazi, waishi na mke wako wa ndoa. Hii ni haki yangu kukuomba wewe pesa.
Sasa mama anakujaje?
Hivyo ndio hivyo bana. Tena bana tusinanilie. Hem, naomba wewe.
Unasahau kama nawatunza wazazi wako kuliko wazazi wangu. Angalia, mimi nina shilingi ngapi? Na hela ya nauli tu, hela.
Pesa hizi hapa. Na bahati. Pesa.
Sasa hiyo hela za dawa unachukua nini?
Nachukua hazitoshi hizi kwa kesho. Haziwezi kutosha kwenye kula. Sasa basi.
Mama, hela.
Fanya juu chini. Unipe pesa leo, kesho asubuhi na kazini uniachia pesa.
Mungu anihurumie.
Kana akiba.
Mungu.
Changanya sasa hivi. Yaani mimi ninachotaka. Umesema pesa kwenye simu? Nyanyuka hapa ndo katoe pesa. Tigo Pesa vibanda viko wazi mpaka saa hizi. Katoe pesa uje uniachie pesa ya kijora na ya kula.
Hela ya kula mimi nakupa asubuhi. Hela ya dela pia kesho asubuhi nitakuambatanishia kwenye hela ya kula, nikupe yote pamoja. Kwa sababu hata nikupa leo, hata nikienda kuchukua leo nikupe, hauwezi kumlipa leo.
Sikiza nikwambie, wewe asubuhi unatoka asubuhi. Unatakiwa uende ukatoe pesa kwenye Tigo Pesa, vibanda vya Tigo Pesa. Ukija hapa unaniachia pesa ya watu ya kijumla. Sasa unakopesha kwa siku moja na pesa ya kula. Habari ndio hiyo. Sina mjadala.
Sijui wakopesha siku moja mke wangu.
Nipe pesa yako nilipe leo leo.
Siku moja.
Ndiyo.
Hapo umekopa umenunua.
Samahani mume wangu, sija kuaga. Mimi marafiki zangu wameniambia kuna shughuli. Hiyo shughuli inaanza leo leo na inaisha leo leo. Sasa naomba ruhusa yangu na chini yai. Niende. Sawa, baadaye basi.
Chakula vipi?
Ha, chakula kako kijiko pasta kwenye mkaa pale ukamata usonga chako unakula. Sasa hakikisha katika kusonga kwako ugali. Uniweke kitu kidogo. Kwa sababu mimi sipendagi wali, napenda sana ugali. Unasikia mimi? Baadaye basi. Baadaye. Bye bye.
Mtihani.
Mtihani kweli.
Lakini lazima tuendelee kuwavumilia, tutafanyaje? Ndio hivyo.
Kaka nimechoka. Nimechoka. Unaonaje ukakaa naye chini ukamweleza Mambo ya ndoa. Kwa kuwa wewe ni wa kwetu kabisa, tunafahamiana muda wote. Lakini rahisi zaidi kuja naye ukiongea naye. Sio?
Ni kweli inawezekana, lakini kuna kitu nilikuwa nafikiria. Unaonaje tusimshirikishe pia mke wangu katika swala hili? Unajua tukimshirikisha pia, yule ni mwanamke mwenzie, anaweza akamweka chini na wakaongea lugha moja zaidi, unaona, kuliko mimi tu. Japo pia ni jukumu langu kufanya hivyo, lakini yule mwanamke mwenzie itakuwa bora zaidi.
Ya, ni kweli. Ni kweli. Ya, hiyo inaleta maana zaidi. Alafu ya, hiyo ni kweli. Mkeo ni vyema sana kwenye majukumu ya ndoa. Nimeona jinsi ninapokuwa pale huduma ninazopatiwa, kuna wakati naona mashallah. Mashallah. Huwa naona pale natamani nibaki pale muda wote. Nimeshaacha ndugu yangu. Kuna wakati naona kabisa yani. Fanya hivyo ndugu yangu.
Unajua watu wengi wanafikiria kuwa neema ni Mungu kumpa mja wake mali, hiyo ndio neema, au kumpandisha cheo kazini. Lakini neema za Allah zimejaa, zipo nyingi sana. Kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kunipa neema ya kupata mwanamke bora, mwanamke mwenye dini, mwanamke ambaye anayejua masharti na misingi ya ndoa yake, mimi kwangu ni neema kubwa sana.
Mashallah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kwa hiyo sijali, mimi nitaenda kuongea na mke wangu na imani atamuita na atajaribu kumfunza mawili matatu inshallah. Unajua mke wangu, Mwenyezi Mungu anasema kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyati, sisi wote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho anachokichunga. Unaona, mimi nitaulizwa kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya watoto wetu. Je, nilimuelekeza katika akhlaki gani? Hata wewe pia utaulizwa kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu baba akiwa hayupo ni wewe ndio mlezi wa watoto. Na ndio kwa maana mara nyingi tunasema kuwa mama ndio nguzo ya nyumba. Ni umuhimu sana kuyazingatia haya. Kwa nini nasema hivyo? Rafiki yangu Suleiman yupo katika hali ngumu sana kifamilia yake. Ana mtihani mzito sana na hajui atautatua vipi. Yule rafiki yangu Suleiman ana mtihani mkubwa sana na familia yake. Mwanamke hapaswi kabisa kuishi hivyo na mume wake. Inakuwa sio akhlaki nzuri ya mwanamke kwa mume wake. Naona aliniita akaniomba, sina cha kufanya, nimeshajaribu sielewi. Unaonaje mke wako ajaribu kuongea na mke wangu, ajaribu kumshauri?
Mungu. Mbona hisi ni rahisi? Kwa jambo gumu sana hilo. Mtu aliyelelewa kwenye familia yake tangu utoto, kwenye malezi aliyokulia, leo uje umbadilishe na utu uzima, itakuwa ni ngumu sana. Kwa nini wasimpeleke kwa Manyakanga?
Sasa shemeji, shukrani sana.
Sawa, asante shemeji.
Tegemea.
Usijali, hakuna kitakachoharibika. Nitamwita, nitazungumza naye, hakuna kitakachoharibika.
Sawa sawa. Ukafurahi sana.
Habari yako shemeji?
Salama shemu, na wewe?
Ah, salama, kwema.
Kwema.
Na
Mimi naelekea hapo mara moja.
sawa, lakini pia ni vyema nimekutana na wewe, maana nilikuwa nataka nije nyumbani kwako. Lengo na salamu yako. Mke wangu anakuhitaji sana ufike nyumbani.
Mimi.
Ndiyo, ana shida ya kuzungumza na wewe.
Oh. Sawa, hamna shida. Mimi nitafika, sijajua kwa muda huu au baadaye.
Vyovyote ukimaliza labda shughuli yako, mihangaiko yako, unaweza ukapitia pale au kwa baadaye, ni wewe tu.
Basi sawa, mimi niache niwahi.
Haya, asante.
Haya. Nimeitika wito wako shoga yangu.
Asante, nashukuru. Mumeo kuna jambo aliongea na mume wangu, nikaongea naye nikamsikiliza. Baadaye mumeo mwenyewe naye akaja kunitafuta, akaja kunielezea, si kwa ubaya na sio kama labda mimi ni mkamilifu sana, hapana, sote ni wanadamu. Nikaona sio vibaya nikutafute tuongee kama dada. Mume wako alikuja kunielezea kwamba humheshimu, humsikilizi, hata akirudi nyumbani na msikilizi hutaki kumpokea. Na haitoshi, hata ukipika chakula umpakulie chakula. Kwa nikaona sio vibaya kuja kuongea na wewe kama mwanamke mwenzio.
Sawa, mimi nimekuelewa tu. Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa sababu yani ni kama ustaarabu fulani ambao umeutumia. Mimi ningependa kutoa shukrani, nimekuelewa, hamna shida. Kiukweli nampenda mume wangu. Jinsi tulikoshana tu kitu kidogo, unajua ndoa au binadamu akija kamilika. Na kusema kwamba hivyo navyo na nini si kweli yani. Unajua tu kuna kitu kidogo tu kilitokea ndani, unajua mgogoro.
Ndio.
Basi hamna shida. Hamna shida, nimekusikiliza. Limeshapita hilo, wala usiwe na wasiwasi nayo.
Sawa, asante kwa kunisikiliza.
Sawa, mimi niache niwahi.
Haya, asante sana.
Sawa, asante nawe pia.
Asante kwa kunisikiliza.
Aya, ila nisalimie shemeji.
Haya, usijali.
Aya.
Karibu tena.
Aya.
Haya.
Okay. Okay. Okay.
Kwani mimi kwamba naumwa? Kwanza umeniuzi, tena umeniuzi.
Najua kama nimechelewa kurudi. Nisamehe, kazi zilikuwa nyingi. Nikosa hata nafasi ya kutaarifu kama nachelewa.
Wewe ni mwanaume wa aina gani ambao unashindwa kukaa na familia yako ukazungumza nayo na ikashindwa kukuelewa? Ni mwanaume wa aina gani? Ukaona haitoshi, ukaenda kuwafuata wanaume wenzako kwenda kuwaeleza masuala ya nyumbani kwako. Ni mara ngapi nilikukanya kuhusu masuala hayo? Ni mara ngapi nimekukanya? Si unanizalilisha hivi?
Sasa mke wangu, Nimeshazungumza na wewe mara kadhaa, hakuna kilichobadilika. Nikaona bora nizungumze na marafiki wao, tunafahamiana vizuri, wanaweza kusaidia kutatua kuokoa ndoa yetu na kutatua matatizo yetu.
Na wewe nisikilize. Hakuna mwanaume anayeshindwa na familia yake. Ni mwanaume gani? Kama familia imekushinda basi wewe si mwanaume. Sina mengi ya kuongea, kwanza naomba uniache nipumzike.
Basi nisamehe basi mke wangu.
Niache.
Basi nisamehe mke wangu.
Nafanya kwa kikao mimi na mwanamke mwenzangu.
Nisamehe, nimekosea mke wangu.
Tena naomba usinisimamie hapa, naomba uniondokee. Sawa? Sio mgonjwa mimi.
Kunguru mimi nimefika na changamoto na mke wangu. Mima wa kwenye uchumba sio mima wa kwenye ndoa. Mima ana kiburi, mima jeuri. Mima wa kwanza kutoka nyumbani, wa mwisho kurudi.
Amepata masaibu gani? Mbona hakuwa hivyo?
Mima.
Basi subiri nitamuita nije niongee naye.
Na. Na.
Usijali.
Sawa, inshallah. Inshallah. Basi mimi nikuache.
Nimekusikia na nimekuelewa kwa haya uliokuja nayo kuhusu huyu mkeo, ila mimi pia sikufurahi haya mambo aliyofanya huyu mtoto.
Na. Na.
Ila wewe baba, kuwa mvumilivu,
Na.
Mwenyezi Mungu atakupa wepesi, uzidi kuvumilia.
Na.
Mimi nitaonana naye, huyu ni mwanangu, nitazungumza naye.
Na. Basi mama, mimi nakushukuru sana na nikwambie tu kwamba sijakata tamaa bado, na nategemea msaada mkubwa sana toka kwako, kwa kuwa juhudi zangu mimi hazijazaa matunda yoyote. Asante sana mama.
Mwanangu Mima, nimekuita huku nyuma kwa sababu sikutaka leo babako asikie maneno, sababu hayo maneno jana alionitolea nilivyomweleza hizi habari, kitendo cha kuwa wewe mume wako umfanye kama rafiki yako au mwanamke mwenzio au sijui nisemeje, kwa sababu yule baba amenitia aibu sana. Nimeona aibu, nimeona huzuni mashtaka aliyokuja nayo yule baba. Hivyo ishi na mumeo vipi? Malezi yao uliyaona wapi? Mimi ulishaniona nikifanya mambo ya ajabu? Sisi tumekuozesha ili ututie aibu eh? Kwanza mimi nimeanza kusikia sikia na watu nikawa siamini, mpaka siku hiyo mwanamume wa watu aje hajanieleza haya maneno kwamba wewe mumeo mwenyewe, mumeo afanya kazi zake mwenyewe, mumeo apika yeye, wewe ni wewe, na akija shoga yako akikufuata wewe watoka naye, akija sijui nani wewe, yani wewe huna ruhusa, yani wewe kama chokoraa yani. Nimekuwekea kungu mwanangu, kumbe maneno yote ulikuwa umeambiwa umeacha pale pale. Baba yako kabakia mimi kutaka kunipa talaka kwa sababu yako wewe, na mimi na babako tumekaa miaka chungu nzima eh? Wewe ulishawahi kutuona mimi na babako tugombana hata siku moja? Au uliniona hata siku moja mimi nikatoka bila idhini ya babako eh? Au uliniona nilienda kwenye shughuli siku moja bila kumwaga babako? Uliwahi kumuona babako aosha vyombo eh, mwanangu? Sasa mimi hapa kiasi hiki nimeshachoka. Mimi ninachoomba, yani mimi sitaki yani useme nini wala nini. Ninachokiomba uende ukamwombe msamaha mumeo, tena mje leo jioni na mumeo, uje umuombe msamaha kabla ya mambo sija kuambatanisha wewe na babako. Umuombe msamaha mumeo na haya mambo yabadilike.
Umekuchukua nini? Kwangu. Vipi?
Sio matatizo gani kila chakula chako mpenzi wangu?
Unaenda? Unafanya nini?
Niko nyumbani, unaniuliza ndani naenda kufanya mke wangu.
Nikuulize swali.
Ah, niulize.
Yaani wakati unakuja kutaka kunioa mimi, wazazi wako walikutafutia kungu wewe ukafunzwa ili ujue sheria za ndoa zinaendaje? Ulifunzwa?
Labda unamaanisha nini labda?
Ujue ulichokifanya?
Nimefanya nini mke wangu?
Sijamaliza, naomba unyamaze.
Sawa, endelea.
Unashindwa kufanya hivyo wewe?
Naweza.
Ni mwanaume shupavu kabisa unaojiamini na kujielewa. Mwanaume aliyekamilika, shupavu, hawezi kufanya hichi kitendo alichokifanya leo. Sikukipenda yani. Yaani umeniuzi, umenikera kiukweli kabisa. Sasa basi, yani iwe mwanzo iwe na mwisho.
Lakini
Kwenda kwa wazazi wangu, kwenda kumzungumzia masuala tunayoishi mimi na wewe.
lengo la kwenda kwa wazazi wako sio kwa ajili ya kusema mabaya yako ndani ya ndoa. Lengo kuu lilikuwa kujua chimbuko la haya matatizo ambayo tunapitia. Huenda nikawa nakulaumu wewe, kumbe tatizo sio lako, tatizo ni la wazazi, mke wangu. Hiyo tu ndo sababu ya mimi ilionipeleka kule.
Narudia tena, iwe mwanzo na nini na mwisho kwenda kule kwa wazazi wangu kwenda kunishtaki mimi. Tutauziana.
Asina mkumbuka mimi.
Namkumbuka.
Mamake alileta malalamishi yaliniuma hata roho.
Kweli?
Yaani mimi. Si nilikufundisha vizuri wewe, maadili mazuri. Tulikaa siku karibu saba. Nakwambia nakusema Ina maana yale yote wewe umekuwa wewe ni mume, yule mume kawa yeye ni mke. Utandiki kitanda. Ufagii, mchafu. Mwanamke ni kawa mchafu mwanamke. Mwanamke awa mchafu. Yaani mwanamke yani asemeleki wala atandiki kitanda huyu unavyomuona kigodoro kwenye kigodoro unavyomuona huyu. Huyu msichana huyu. Msichana mrembo kama hivi unavyomuona. Hebu muangalie msichana mrembo hivi alivyo na mambo yake tofauti.
Mimi tatizo ni nini kwani?
Hamna shida mbona.
Mbona dada ametoa kesi ambayo sio nzuri? Jirekebishe mdogo wangu, eh?
Sawa.
Jirekebishe sana tena. Sawa, mwanamke kwenye nyumba hawi mkubwa, eh? Anatakiwa awe chini, si ndio? Unajua maisha yetu haya. Dada yako akupa maelekezo ya kutosha. Hata yale ambapo kuelekeza. Sawa, eh? Hamna shida, eh? Kama una tatizo zaidi, muone dada yako uzungumze naye kwa kina. Maana huyu ndio mtu wa karibu ambaye unaweza kumwambia shida zako, kumwambia matatizo yako hasa kwenye ndoa yako. Sawa, eh?
Sawa mama.
Aya, siku njema.
Haya dada, basi nikipata nafasi itabidi nije nikuchukue.
Naam.
Yeah, Mungu mkubwa. Mungu mkubwa. Nimetiki pia. Naam. Sasa tunaweza tukakutana baada ya masaa mawili labda tuzungumze vizuri. Naam, sawa. Sawa. Sawa, baada ya masaa mawili haina shida. Tutakutana. Hamna shida. Yeah.
Angalia.
Wa alaikum salaam.
Nimezipata salamu zako.
Salamu zipi tena mke wangu?
Wewe unifikishia habari.
Ah, sawa. Sawa. Ah, sasa tuzungumze. Mke. Mke. Mapema sana. Hii sio sawa.
Hivyo mbona una kelele wewe? Eh? Hebu sogea huko. Na ikashindwa kukuelewa. Ni mwanaume aina gani? Ukaona bwana, kwani mimi kwamba naumwa? Kwanza umeniuzi. Tena umeniuzi.
Sawa, mke wangu.
Hey.
Mema. Ina maana ulishindwa kufua hata hizi? Nilikwambia mapema kabisa. Sina nguo za kuvaa kazini leo. Nilielewa.
Hivi Suleiman mume wangu, wewe huna haki ya kunisaidia mimi?
Okay. Toke kazini nije nifue kweli?
Hata mimi pia nachoka. Nafika kipindi sijisikii kufanya chochote. Yaani mpaka hapa unaponiona nimelala, sijisikii vizuri, kichwa kinaniuma. Kwani nguo zimeisha huko ndani kabatini?
Nguo zimeisha mke wangu.
Basi sikiza nikwambie. Chukua hizo nguo vaa, kachukue spray na perfume zipulizie, toka nenda kwa naporudi. Ukienda na hazina shida, mbona mimi nenda nazo? Hazina shida. Ila kesho Mungu akipenda, nitaamka nitafua. Nitafua fulana tatu na suruali mbili za kutumia siku mbili tatu. Nimechoka, sijisikii, yani sijisikii hata kidogo kiukweli. Wewe, yaani unanitupia nguo, si ndio?
Ustazi, mimi nimekuja kama nilivyokuja mwanzo kwa ajili ya darasa, kwa ajili ya ndoa, nimekuja tena. Ndoa imekuwa mchongo. Tokea siku 7 baada ya ndoa, yani zile 7 zilipoisha tu, sijaiona tena tamu ya ndoa.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Najua ndoa sawa ina mambo mazuri sana, kwa hiyo na kuna wakati wa raha na wakati wa karaha. Kuna wakati mwanamke atakustarehesha, ukiona mambo yamezidi kuwa magumu, sheria imekuruhusu ongeza mke wa pili, hakupi haki zako. Sasa shekhe wangu, utaendelea hivyo mpaka lini bwana? Wakati dini imekuruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja, ongeza. Lakini pia katika masala ya kuongeza mke wa pili, kwanza umshauri, halafu pia unaweza ukaongeza mke wa pili kama katika huyu mke wa kwanza, kipindi ambacho ulikuwa ukiishi naye Nadhani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza funza.
Na
Ukiingia kwa ile wa pili, jaribu kuwa makini naye sasa.
nitamueleza, nafikiri atafurahi. Mimi sipendi tu tunaendelea kugombana kama hivyo. Nahitaji tuishi kwa amani. Kwa hiyo nimefikiria nikutafutie msaidizi.
Mwanaume kule anipenda kwa kweli. Nitashukuru maana sometime ikiza kutoka zangu kwenye shughuli zangu kweli nije nikute chakula tena kimeshapikwa, nikute nguo zimeshafuliwa. Kwa kitu gani mume wangu umefikiria pako kama hiyo? Nakushukuru wewe. Yaani ukimleta hapa nitafurahi. Kwanza nitapungukiwa na kila kazi. Na mimi si ushanjua mkeo ni mtu wa shughuli. Mara nimeitwa kwenye goi, mara nimeenda kuchambua mchele, mara nimeenda kwenye kijambi. Mmoja mimi. Bora akiwa mfanya kazi akiwepo hapa. Najua nimeacha mtu. Atanipikia, atanifulia, atafanya usafi mpaka chumbani kwangu. Mungu akijalia kija kipata mtoto pia atamlea yeye. Maana nitakuwa na muda mzuri wa kuutumia. Muda wote nikitaka kutoka mimi natoka. Mume wangu mimi nitashukuru.
Lakini mke wangu, huyo msaidizi sio msichana wa kazi. Ni mke wa pili. Sasa mke wangu,
Mke wa pili?
nipo serious kabisa. Ni mke wa pili mke wangu.
Hivi umejiwa na ujasiri gani haswa mpaka unakuja kukaa na mimi na kuongea kauli kama hizo?
Ningefanyaje mke wangu?
Unanipenda?
Nakupenda sana, ndio maana sijafikiria kukuacha hata siku moja.
Sasa basi, in short, iwe mwanzo iwe na mwisho kunitamkia hiyo kauli. Alafu marufuku kwenda kuchukua kitakataka huko ukilete kwenye hii nyumba. Kama ulikaa na wanaume wenzako unawapelekea maneno wakakushauri wewe mke wa pili, tena iwe mwanzo iwe na mwisho. Bila shaka haujaujua upande wangu wa pili wewe. Ushauzoea huu wa kwanza, lakini wa pili hujaujua wewe. Huo mdomo wako uishie hapo hapo. Na kuheshimu, sawa? Hivi huyo mwanamke unaenda kumchukua unamleta nyumba gani? Unaenda mleta nyumba hii? Kwangu mimi nipo. Ha, iwe marufuku baba. Kama umenichoka ni bora uniache. Umenielewa? Nipe talaka yangu, alafu huyo mwanamke unataka kumuona uje umweke humu ndani. Tena usinitibue. Yaani usinitibue hata kidogo Suleiman. Bila shaka haujui upande wangu wa pili. Umeuzoea huo wa kwanza, wa pili haujaujua. Sasa kama hao vijijana vyako vimekukalisha huko vikakwambia hulete mke wa pili hapa kwenye nyumba hii, kawafate uwaambie mke wangu kipenzi ninayempenda, kipenzi cha moyo wangu, kanikataza nisiwe mke wa pili. Upo? Habari ndio hiyo.
Nimekuja hapa na jambo limenikaa rohoni, nikasema nikalitoe wapi? Lazima nimwite shoga yangu nimwelezee, maana naona kiranga chote koma.
Mimi mume wangu juzi
Akanieleza kwamba anataka kuoa
mke wa pili makubwa.
ndio,
Yaani wewe unakubali kabisa shoga yangu mume wangu anakuolea mke wa pili.
maana yeye alivyonieleza hili swala sikukubaliana nalo. Nikasema kwanza nisikubaliane nalo, lazima nimwite Aisha nimuelezee, nimsikilize. Unajua wewe ndo mwandani wangu.
Usikubali shoga yangu. Yaani mwanaume akioa mke wa pili lazima tu maisha yako yataenda tofauti. Kwanza mwanamke ukishaingia katika ndoa yako lazima atakuharibia wewe, mwisho wa siku wewe utaachika. Usikubali shoga yangu. Usimame kama mwanamke, usikubali kabisa kweli. Pambana.
Sasa kuhusu hata huyo mwanamke nikisema sawa, nimekubali, haya wewe amlete. Hivi wewe unahisi mimi yule mwanamke mimi anaweza kaniweza kwa lolote? Yaani huyo mwanamke hatoniweza kwa lolote, hata kama kachanjiwa huko hanifikii.
Basi shoga yangu, hivyo unatakiwa usimame kama mwanamke katika ndoa yako, usikubali.
Sema
Hivi wewe ni mwanaume aina gani kwanza? Eh? Mwanaume wa aina gani wewe unaotoka hapa na kwenda kuwasikiliza wanaume wenzako eti nitaka nioe mke wa pili mke wangu? Hiyo kauli iwe mwanzo na mwisho. Kwanza huna maisha yote mazuri. Una maisha gani mazuri wewe? Eh? Kula kwenye kwa shida, kuvaa kwenye kwa shida, paka nibembeleze. Kama nabembeleza nini? Kama nabembeleza nafsi ya pili. Sasa basi, sitaki kuisikia hiyo kauli.
Hii ni ndoa ya Kiislamu. Naruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Ikiwa mimi ndio nakuja kwenu kutoa posa, ni mimi ndiye ambaye nitaenda tena kutoa posa kwa binti mwingine ili aje akusaidie wewe majukumu hapa nyumbani. Inaonekana umeshindwa kutimiza majukumu yako kama mke. Nitaoa kwa kuwa wewe majukumu yamekuzidia. Nimechoka kupangiwa kupata haki yangu ya ndoa.
Una picha eh?
Na kichaa ndio.
Una picha?
Na kichaa ndio, kwa sababu haiwezekani nikawa wiki nzima sijapata haki yangu.
Hey, sikiliza wewe, nisikilize bado wewe, yani wewe. Sijui nikwambieje. Nimekudharau kupita maelezo. Kuanzia chini ya nyayo mpaka katikati ya utosi. Sikuogopi hata kidogo. Na kama wewe mwanaume kweli hasa umejikamilisha, huyo mwanamke hutomuoa na hautoleta mwanamke wa aina yoyote ndani. Umeelewa vizuri?
Tambua.
Eh, habari ndio hiyo. Hujui nilipotoka baba. Yaani haujui nilipotoka. Na wala haujui kitovu changu nilipozaliwa. Uniolelee mwanamke mwenzangu huko mchukue umlete hapa. Ni akili kizuri, akili timamu kweli kichwani. Hebu achana na hizo habari wewe.
Kwa hizi ndio gharama za
Maisha yenyewe ya shida.
maisha ya shida. Kwa nini umekaa?
Yaani kuvaa shida, kula.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam shemeji.
Sijui kuna tatizo gani, kwa sababu ugomvi au hizi kelele niko barabarani huko nazisikia, yaani mpaka majirani wengine wamesimama huko barabarani. Kiukweli inakuwa sio ustaarabu mzuri. Kuna tatizo gani jamani?
Tatizo ni huyu mwanamke. Mwanamke hana nidhamu. Mwanamke hana heshima. Mwanamke hajiulizi mara mbili kabla ya kunipandishia sauti. Hajiulizi mara mbili kabla ya kunyoshea kidole. Matatizo yetu hapa ndani kaka, unayafahamu vizuri. Nimemshtaki kwako, nimemshtaki kwa wazazi wake. Ustazi pia kahusika na hakuna alichobadilika. Nimefikia maamuzi ya kuoa mke wa pili.
Unajua hiyo kauli mimi sitaki. Hiyo kauli sitaki kuisikia, nimekwambia. Sawa, shemeji, hebu ongea nayo.
Jamani, ndoa ina mambo mengi sana. Ndoa inahitaji furaha, inahitaji amani. Ndoa inahitaji maelewano baina ya watu wawili. Hiyo ndio ndoa. Sawa. Mimi nilikuwa naombi kidogo ndugu yangu, kwako na kwa shemeji. Kwa jinsi nilivyowakuta na hii tempa ambayo mko nayo, mimi nilikuwa namuomba shemeji tuende naye nyumbani mara moja.
Haina shida kaka, wewe nenda naye.
Sasa niseme. Haondoki mtu hapa. Yaani ina maana nyinyi mna mambo yenu mmepanga huko mniondoe mimi ili uwe dakao alete mwanamke hapa. Ah, ina maana nyinyi jamaa yenu nyinyi mmeshapanga kuniondoa hapa ili mlete mwanamke mwingine, si ndio maana yake?
Sio hivyo shemeji, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa?
Usiende.
Kuongeza mwanamke wa pili, sawa, kuna masharti yake, sio kujikurupukia tu kuongeza mwanamke wa pili. Sawa? Kitu cha kwanza ni lazima apate ridhaa kutoka kwako ndo aongeze. Sasa ukiniambia mimi sijui tumeshapanga na nini, ni kitu ambacho hakipo.
Sasa mimi sikukubali. Amekuja kunipa hizo taarifa lakini nimekataa, sitaki mwanamke mwenzangu, sitaki ukiweza yani.
Basi nikubalie mimi niko chini ya miguu yako na kuomba twende nyumbani.
Awe. Sawa. Mimi nitaenda. Lakini shemeji, nakwambia ukweli. Nikija kusikia au nikija kukuta mwanamke ameenda kuolewa ameletwa hapa, tutaonana wabaya.
Sawa. Sasa ndugu yangu, mimi acha nende na shemeji kwanza nyumbani.
Inshallah.
Na.
Usingizi. Nenda kalale.
Mama, shida kwa peke yako.
Amna, usijali, wewe nenda kapumzike tu.
Basi haya. Oh, shemeji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Karibu mume wangu.
Asante bwana.
Mama.
Amani ipo.
Ipo. Pole na kazi.
Asante.
Karibu sana.
Shemeji vipi?
Jambo.
Zima kabisa. Amani ipo. Vipi mke wangu, salama upo kabisa?
Salama mume wangu. Karibu.
Kweli? Maana kidogo nilikuwa na wasiwasi kweli mke wangu nitamkuta salama kweli kabisa.
Amna, mimi niko salama tu mume wangu.
Kweli? Napenda sana ukiwa salama mke wangu. Unajua mimi nikiwa kazini zile dua zako ukiinua mikono yako, ya Rabbi, mjalie mume wangu afanikiwe, mambo yake yaende salama. Kule alhamdulillah Mwenyezi Mungu anafungua kila kitu.
Ndio.
Kweli. Basi mimi nipo ndani, acha niwaache. Kwa kuwa kama mnaendelea na story na shemeji haina shida, endeleeni. Sawa. Mimi acha nikajimwagie. Sawa.
Asante mama. Asante.
Shemeji, mimi niko ndani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa adhabal mizan wa adhabal masih ad-dajjal wa fil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana taqabbalna minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Kama rabbayani saghira. Ya Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wa sallallahu ala sayyidina nabina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Vipi mke wangu?
Salama tu mume wangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali shemeji?
Salama.
Kwema?
Kwema. Nipo muda mrefu hapa tu.
Si kidogo tulikuwa napata kiamu laili hapa.
Sawa.
Basi inshallah kesho Mungu atufanyie wepesi tuungane pamoja, tutakuamsha.
Inshallah.
Haya. Basi tupo ndani mara moja.
Sawa. Kuna kitu nataka kuongea. Kiukweli najisikia vibaya sana jinsi ninavyoishi wewe na mume wangu. Yaani naona wivu. Maisha ninayoishi na mume wako ni maisha mazuri sana.
Amna, mbona vitu vya kawaida tu.
Nailaumu sana nafsi yangu, kwa nini nilikuwa vile? Naijutia nafsi yangu, kwa nini nilimdharau mume wangu. Mima wa sasa na kipindi kile niko tofauti, lakini nisiumie sana au nisifikirie sana, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja nami. Pia nimshukuru mume wangu, yeye ndo chanzo kikubwa sana mpaka mimi kufikia hapa, kwa sababu si samana na yeye mimi nisingekuwa hivi, ningekuwa bado nazidi kupotea, nazidi kuangamia, kwa sababu dunia ilinipeleka sehemu mbaya sana. Mume wako ni mwanaume mzuri sana.
Ni kweli.
Kikubwa kama umeshagundua kosa lako, hiyo inakuwa haina shida. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Hapa ni nyumbani, saa yoyote, muda wote unaruhusiwa kukuja. Kama una swali, ushauri, kuwa na amani.
Sawa, hamna shida. Niko pamoja na nyinyi.
Kesho niko na omba unisindikize kwa ustazi wangu.
Oh, itakuwa vizuri kwa sababu kipindi ukifundishwa na mimi nikiwa pembeni nitakuwa nasikiliza vitu vyenye maana.
Ni kweli naona takiwa upate angalau darasa kidogo.
Sawa, hamna shida pamoja.
Sawa, asante.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni wasimamizi kwa wanawake, kwamba mwanamke katika maisha ambayo anaishi na mumewe hatakiwi kufanya kitu chochote isipokuwa lazima mume wake amemshirikisha, anajua hicho ambacho yeye anachokihitaji kukifanya, mume akifahamu. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, kwamba wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu amewafanya kuwa wanaume ndio wasimamizi, wasiwafanye wanawake kuwa ndio wasimamizi kwa wanaume? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kwa kueleza, anasema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu ya kuifadhilisha Mwenyezi Mungu baadhi yao juu ya baadhi nyingine, kwamba mwanamume amefanywa bora zaidi kuliko mwanamke. Wa bima anfaqu min amwali, na kwa sababu pia kile ambacho wanachokitoa katika mali zao wale wanawaume. Kama tunavyofahamu, mara nyingi mwanamke anapoolewa au anapotaka kuolewa, mahari hatoi mwanamke pia, bali mahari anayetoa ni mume. Kwa nini atoe mume tu peke yake? Kwa nini wasitoe wote?
Samahani ustazi, kwa mfano mimi nilimkosea mume wangu, kumdharau, kumsikiliza, nimefanya maamuzi tofauti na mume wangu jinsi anavyotaka.
Ndio.
Nikaamua kurudi. Yaani nikaamua kurudi kwamba vile vitu nimeachana navyo, nikaa namsikiliza mume wangu, kila anachotaka kuniambia basi nimsikilize. Mwenyezi Mungu anaweza kunisamehe.
Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye furaha zaidi pale mtu anapotubia. Kwa hiyo kaeleza kwamba hata kama mtu alikuwa na dhambi ambazo ujao wake ni sawa na mbingu na ardhi, lakini akitubia basi Mwenyezi Mungu anamsamehe. Kwa hiyo hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu haisamehe.
Na swali. Ni nini hukumu ya mwanamke asiyemtii mume wake?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama pale alipoeleza kwamba fasalihatu qanitat, wanawake wema ni wale wenye kuwatii waume zao, tena hafidhatu lilghaib, ni wenye kujihafidhi kwa kuwa mbali waume zao, bima hafidha Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaamrisha kukihafidhi, basi pia wanajihafidhi kutokana na hata waume zao wakiwa wako mbali nao, lakini wanajihafidhi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, malikin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil annas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas,
Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas.
Allazi
Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas.
Allazi yuwaswisu fi sudurin nas.
Minal jinnati wan nas.
Minal jinnati wan nas.
Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yote yasiyofika. Pili, ningependa kuwashukuru nyinyi, na sasa na nyinyi nisingefikia hapa. Sina cha kuwalipa, bali Mwenyezi Mungu atakayenilipa peke yake. Asanteni sana.
Usijali, wewe ni amani tu.
Nilikosea sana mume wangu, sikujua thamani yangu iko wapi.